Salamu, kwema?
Sema.
Siku nyingi.
Ehe, muda mrefu.
Uko poa?
Mimi alhamdulillah.
Mbona bridge umezitoa zile za kipakome Pacome?
Ah, Bridge anaweka nani kwani?
Kunani?
Umesema bridge nimezoea kwa hapana.
Pacome, Azizi, Yao.
Hapana. Nimeweka bridge ni style yangu tu mwenyewe. Si unajua mchezaji kuna muda unajibrand, kuna muda unakuwa hivi kutokana na uwezo wako. So wewe hujui mpira afu unajiweka kama bridge na kwa hapana.
Kama Pogba hivi.
Ukiona mtu anaweka bridge ujue boli analiweza.
Eh.
Mimi boli analiweza.
Eh?
Mhm.
Kia anaweka hiyo bridge.
Anajua mpira.
Vipi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri tu, hofu kwako.
Safi, uko Fountain Gate sasa hivi.
Naam.
Tuambie mara baada ya kufika kwenye timu mpya, mazingira mapya.
Mbona huzuni? Mhm.
Mapokezi yalikuwaje kifupi?
Ah, naweza nikasema mapokezi mazuri sababu Fountain Gate ni timu bora, timu nzuri. Ina watu wa mpira. Naweza nikasema yes. Kwa hiyo mapokezi mazuri. Wa Spain sisi tunasema hasta manana.
Hasa Manana nimekuelewa.
Hasta manana.
Kipi ambacho tutarajia kutoka kwa Mtenje Albano? Alikuwa Coast, alifanya vizuri sana, ameenda Dodoma Jiji, nafasi hazikuwa nyingi za kucheza, sasa hivi kwa Fountain Gate.
Nafasi zilikuwa nyingi kucheza Dodoma. Nafikiri msimu uliopita hapana.
Huwa anakukosa sana.
Wewe ulikuwa uangalii msimu uliopita nani alikuwa anacheza? Mimi nilikuwa nacheza. Msimu huu kaja mwalimu mpya na unajua kwa kama mfumo mwendani unaomba kuondoka. Huwezi kukaa sehemu ambayo unaona kabisa kuna misunderstanding na nini, kwa hivyo mimi nikaomba kuondoka, nimeondoka na niko Fountain.
Kilichokuondoa ilikuwa ni misunderstanding kati
Ni misunderstanding tu ambazo yani sijui hata nikwambieje. Tuendelee na swali jingine.
yako na benchi la ufundi au uongozi?
Tuendelee na jambo jingine. Mimi viongozi sina tatizo nao. Viongozi wa Dodoma wako wamenyooka.
Umenyoka.
Ukiona mtu anashindwa kufanya kazi na mimi ujue yeye ndo mwenye shida.
Yeye ndo mwenye shida.
Mimi nimepitia kwenye walimu wangapi?
Kwa kuna shida kati yako na kocha.
Mimi nimepitia kwenye walimu wangapi?
Wengi, kina Juma Mgunda, wengi sana wamepita.
Eh? Uh-huh. Eh. Sasa kwa nini niombe kuondoka wakati niko Dodoma? Mimi Dodoma nilikuwa na mkataba si miezi 6 imebakia. Kwa nini niondoke? Mimi sipendi Uswahili.
Upende Uswahili.
Mimi mpira naweza afu unaleta Uswahili. Mimi toka mpaka nimefika hapa nani kanishika mkono? Nimepambana mwenyewe, juhudi zangu mwenyewe. So je, unizibie riski? Mimi huwezi kunizibia riski. Mimi mpira naweza.
Si.
Kija na roho yako mbaya mimi nakutema na kuambia mimi siwezi kufanya kazi na wewe. Mimi yoyote yule mimi siogopi. Sasa mpira naweza afu kuna maisha baada ya mpira. Yaani walimu wetu wa Tanzania si ndo wanatuletea.
Mbaya.
Eh.
Kweli Mtenje?
Mimi nakwambia wanaanza kuniambia kweli mchenji.
Ina maana kwamba ulikotoka umefanyia Uswahili.
Mimi sifagilii. Sio Uswahili mimi sijui, lakini mimi sifagilii mwanangu.
Ufagilii kilichofanyika.
Mimi sifagilii. Ah, sifagilii tu mtu kuniletea ushamba ushamba sifagilii.
Au ufagilii tu watu kama hao kuleta Uswahili popote pale kwenye kazi.
Tunatemana. Tuendelee na jingine.
Mtenje, watu
Maana
Naam.
wanakudai, mashabiki bado wanadai kwenye uwezo wako. Uko Fountain Gate sasa hivi. Moja kati ya timu ambazo pia wanacheza mpira mzuri, si haba, na wanatoa burudani kwa mashabiki wao. Tumtegemee Mtenje wa aina gani msimu huu ukitofautisha na misimu mingine ambayo tushawahi kumuona Albano?
Nafikiri ligi ni duru la pili, sio? Kwa kuna muda mnatakiwa mcheze as a team mnavyotaka wacheze. Lakini wategemee tu Mtenje wa tofauti, sio yule ambao wamemzoea. Ni Mtenje mwingine tofauti. Huyu wa Dodoma alikuwa Dodoma, Coast alikuwa Coast, Fountain, Fountain.
wasema ni Mtenje ambaye ukiweka mguu ameweka, yani mguu wa shingo, mguu wa roho. Unakwenda kukutana dhidi ya Young Africans, moja ya timu ambayo una historia nayo kidogo hivyo wakati upo Coastal Union. Mwendo ni ule kwa Mtenje ama mambo yanabadilika?
Unapofanya vizuri leo utasifiwa, sio? Kwa hiyo ina maana ukifanya vizuri kesho unajitahidi uongeze. Yule Mtenje ambaye unamjua akikutana na Simba na Yanga na Azam ni Mtenje mwingine tena ambaye anakutana na Hasta Manana ambao ni kesho, sio? Tuonane tu kesho. Hasta Manana.
Unawaambiaje Young Africans?
Wakae tu kwa kutulia, kama wamezoea kupiga watu sijui ngapi ngapi, sio hawezi kutufunga hizo goli. Mimi nikiwepo. Wewe tu kaanze kunijua mimi Mtenje nacheza hizo timu, niko ndani tushawahi kufunga goli 3.
Bana msha kufungwa 3 na Young Africans Benjamin Mkapa.
Wapi? Timu gani? Timu gani?
Wakati uko Coastal Union before hamjaenda kwenye mechi ya finali
Mimi sijawahi kucheza mechi. Nisikilize. Mimi sijawahi kucheza hiyo mechi, sijawahi kucheza.
hiyo mechi. Mtenje hivi hamna kikosi hapo.
Kuwa na kumbukumbu yako, sijawahi kucheza hiyo mechi.
Mechi ya mwisho
Mimi niko ndani, sijawahi kufungwa goli 2 wala 3 na Yanga.
na Yanga.
Timu yote nikiwepo, niwepo Dodoma, nilikuwepo Coast, unaelewa? Na leo niko Fountain.
Kwao unawaambiaje? Wao wameanza dozi ya 4-4.
Sisi tunaondoka tuna alama 3 kesho. Wamepata wamepachua draw.
Wao wakipata patua.
Siongee hivi kama sijui ni masiara, wewe fuatilia, mimi niko ndani Mtenje, tusha kufungwa goli 2, goli 3 na Yanga. Juzi kati Dodoma tulifungwa goli 1, lakini dakika za mwisho, dakika 89 sijui baada ya beki wetu kuumia Chamazi, nakumbuka.
Ile Chamazi
Mimi niko ndani sijawahi kufungwa goli 4 wala 5. Na haitakuja kutokea mpaka naacha boli.
Kukutana na Young Africans au Simba.
Siwezi. Ah, wewe hamna timu ambayo mimi nipo ndani naweza kutufunga goli tatu bwana wewe.
Mtenje, kipi ambacho kinakufanya ujiamini au sifa hizo simu na wewe zinakuwaje?
Kwani ukijua kitu si unakuwa umejua?
Kwamba wewe ndo holder.
Sasa wewe umesema wewe kwamba mimi ndo holder, mimi ndo, lakini mimi wewe jua tu kwamba mimi naelewa ni kwamba ndio jinsi ya kufanyaje ya kucheza ku maintain.
Wewe
Unajua kwenye mpira kuna kitu kimoja. Unaweza kuwa namba 7, lakini namba 7 unaweza ku maintain, unaweza ku control timu nzima icheze the way unavyotaka wewe. Naelewa sijui. Unanielewa vizuri? Kwa ndo hivyo. Mtu mmoja anaweza akawa key ya timu.
Moja ya sifa ya Young Africans ni kuua safu ya ulinzi ya timu ama ya mpinzani wake, kwa maana wao wanatawala eneo la katikati. Na hivi sasa ukiangalia Young Africans wanakifanya hichi kwenye mechi mtawalia mara nyingi zaidi ya mechi mbili, mechi tatu. Mnakwenda kukutana na Young Africans ambayo ina sifa hiyo, wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanasema kwenye idara ya kiungo ya timu hiyo pinzani, tutegemee kuona hii sifa ya Young Africans ikishindikana kama pale ambapo mwalimu ataamua kukupa nafasi katika mchezo wa kesho. Na unaamini kwenye uwezo wa namna gani kwenye viungo wa Young Africans?
Mimi kikubwa labda cha kusema, sijawahi kukaa hivi chini kuangalia Yanga akiwa anacheza. Napenda tukutane pale, tajua na pale pale tutumie pale pale mifumo.
Okay.
Lakini nachoamini mimi kwamba kwa siku ya kesho tukutane tu uwanjani, tucheze, lakini kutufunga si Yanga kutufunga inakuwa ni ndoto yani. Serious.
Mara nyingine tena bato lako na Khalid Aucho pale.
Mimi sina bato na mtu.
Ni kiungo mmoja mzuri ambaye pia
Mimi yoyote atakayeka, hapana, yoyote atakayeka mbele mimi fresh. Sina mtu mmoja.
wanasema na pasi fulani hivi za kupenyeza, yani
Pasi gani? Si hatupenyezi. Alafu nyinyi mnawakuza watu nyinyi, unajua nyinyi watu kawaida sana unajua.
kama za Mtenje.
Wakina Mkude hamuwaoni, mnataja watu wengine, wakina Mudathir, wakina nani?
Mkude si hajapata nafasi bado. Tunasema namba 6 pale.
Hapana. Mimi mwenyewe namba 6 vile vile.
Si ndio namba 6 Aucho, namba 6 Mtenje.
Namba 6 Aucho, namba 6?
Mtenje.
Na Mtenje kwanza.
Namba 6 Mtenje, namba 6 Aucho.
Mbona usemi kesho kama nakuona vile mi penetrate sijui nini nini usemi?
Si ndio nasema tuanzie kwa Aucho akiwa anazipenyeza huko.
Hawezi kupenyeza nikiwepo mimi, anapenyeza huko.
Na wewe kuweza kuzipitisha kuna
Hizo sana. Mimi sana. Mimi sana.
hakuna kukuzuia kwa maana hiyo.
Kesho hakuna kunizuia kusema kweli.
Mabeki wa Young Africans lakini wako vizuri.
Wakina nani?
Mabeki wa Young Africans na huku mna striker Selemani Mwalimu.
Mimi nawaheshimu. Wanaheshimu tu kwamba kwenye lakini mimi nawaheshimu tu kwamba ni timu nzuri, timu kubwa sio? Wachezaji wazuri, lakini wajue na Mtenje mzuri zaidi.
Mzuri.
Kwa hiyo ukiniambia sijui mabeki sijui na nini na nini na nini, mimi sielewi.
Na sasa hivi kwenye kivingine
Mimi beki namjua Mwamnyeto tu.
Mtenje, mnaenda kukutana na Young Africans ambao
Namjua Nondo tu.
Bakari.
Wengine mimi sijui.
mnaenda kukutana na Young Africans ambao sasa hivi ipo kwenye ubora, wenyewe wanaposema kwenye ubora, wana kauli yao mbiu, gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao.
Na sehemu moja wapo ambao uwanja unapenda sana kuutumia vizuri ni uwanja wao, ndo kasi yao imekuja kurudi hapa. Kwenu Fountain Gate mmejipangaje kuhakikisha kwamba hiyo gusa achia twende kwao kesho haitofanya kazi?
Hiyo ndo nini? Gusa.
Kauli mbiu yao, gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao. Yaani slogan mpya ya Young Africans.
Sasa si maneno tu.
Lakini inafanya kazi tangu walianzisha.
Maneno yani always maneno yanabadilika. Mimi nikwambia bwana kuchukia, kesho naweza nikwambia bwana kupenda. Unaelewa? Kwa hiyo slogan yao ni maneno, lakini wachezaji wale wale.
Ni wale wale
Wachezaji wakiwa wanazigusa
Wanazigusa.
kina Dube
hizo pasi.
Kwani tulivyokuwa tunacheza nao kipindi hicho walikuwa wazigusi?
washawaka, kina Aucho
Wanazigusa.
Sasa maneno tu asiwachanganye bwana wewe, twende tukakutane uwanjani.
Kwa hiyo mhofie.
Asta manana bwana. So nyie mimi, umeona mimi? Yaani katika kitu ambacho sikiwazi hicho. Mimi nataka sasa hivi tucheze.
wasije na matokeo kwa maana hiyo kwenye
So asiye matokeo, mimi nataka sasa hivi hapa hata mechi kwamba sasa hivi fresh.
Mtenje baada ya 90 utazungumza tena.
Mimi hata dakika 45 zile za kwanza zile nani zile njoo. Naambia Mtenje vipi? Akamwambia tunaongoza 2 kwa nilikwambia.
Kumbe ndo plani kipindi cha kwanza mbili tu zimedunda.
Tuna 2 mapema, 2 mapema.
Full time.
Hata 4 tumewapiga fresh.